فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna baadhi ya watu wanaporukuu huweka mikono yao chini ya magoti. Je, sala zao zitakuwa sawa? Aljawab alladhi thabata fi sunnati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa min af'ali sahabati radhiyallahu ta'ala anhum wad'u alkaffaini ala rukbataini walaysa ala alfakhidhaini wala tahta rukbataini. Jawabu ni kwamba kilichothibiti katika sunna za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na pia kupitia matendo ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ni kwamba anaporukuu mwenye kurukuu basi aweke viganja vyake viwili katika manake juu ya magoti yake, wala si mapajani wala chini ya hapo. Na ziko hadithi zimethibiti kuelezea hali hiyo, kama vile katika Sunan Abi Daud, katika yule almusii salatahu alikuwa anaharibu, anaswali vibaya manake katika swala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba thumma rka, kisha rukuu, na akamwambia vile vile kwamba na uweke mikono yako, manake viganja vyako vya mikono, ala rukbataika, thumma dha kaffaika ala rukbataika, ala rukbataika, kisha weka viganja vyako vya mikono juu ya magoti yako. Hivyo ndivyo ilivyo katika sunna. Na imekatazwa kuweka mikono juu ya mapaja na wala chini ya hapo, imekatazwa. Na wako maulama wanasema zamani ilikuwa inaruhusika kuweka mapajani, kisha baada ya hapo ikafutwa, kama hadithi katika hadithi ya Mus'ab bin As'ad katika baadhi ya riwaya, kama hadithi ya Mus'ab bin Sa'd ikibainisha kwamba ilikuwa zamani inafanyika hivyo kisha ikafutwa. Na kwa jumla zimekuja riwaya mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha raka, akirukuu, basi anaweka rahataihi ala rukbataihi, anaweka viganja vyake vya mikono juu ya magoti yake. Na hivyo hivyo alimwambia katika hadithi ya Rifaa na nyinginezo. Ziko riwaya nyingi, mapokezi mengi katika hiyo hali ya kurukuu na kufanya hivyo mikono katika hali ya kurukuu. Ama kuhusu swala yake, je, inasihi au haisihi? Hukmu ni kwamba pana ikhtilafu za maulama katika hukmu ya kuweka mikono pahala hapo. Je, ni wajib lazima kufanya hivyo? Na ikiwa mtu atakhalifu hapo akaweka mikono pahala pengine, je, itakuwa swala yake mesihi au la? Al-Imam Nuruddin Abdullah bin Humaid As-Salimi rahimahullah ameelezea uchambuzi mkubwa katika masuala kama hayo. Kubwa ni kwamba haipendezi kabisa, ni makruhu sana kwa mtu kuweka mikono katika eneo jingine wakati wa rukuu, si ambapo si katika juu ya magoti yake. Taban huenda ikawa kuna udhuru pengine wa aina yoyote imempelekea kufanya vile, lakini katika hali ya kawaida ya khiari, basi hapana budi lazima aweke mikono pahala hapo. Ikiwa hakuweka pahala hapo, amefanya makruhu, na maulama wana uchambuzi mkubwa katika hilo. Ikiwa afanya kwa makusudi kwamba yeye anajua na ana uwezo, lakini anakaidi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa anakaidi amri na kudharau sunna hiyo, kwamba kufanya tofauti na hivyo ni bora kuliko kufanya hivyo, bila shaka swala yake itaharibika, swala yake itakuwa haisihi. Ama ikiwa katika hali si ya kukaidi sunna wala kudharau agizo na maelekezo, na alikuwa hajui pengine kwamba hivi ndivyo sahihi na vile si sahihi, swala yake ni sahihi inshallah. Ajifunze kurekebisha swala yake katika hatua inayofuatia. Wallahu ta'ala alam.